Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Huu ni mwendelezo wa darasa yetu ya at-tarikhu lil'alami al-islami, historia ya ulimwengu wa Kiislamu, na hii ni darasa ya 4. Wa nas'alullaha ta'ala an yuwaffiqana fima nurid. Katika darasa hii tunaenda kutaja nash'atul bashariyati, asili ya ubinadamu, na hapa tutazungumzia qissatu Adama alayhi salam, historia na kisa cha Nabii Adam. Khalqu Adama wa dhurriyatihi, uumbwaji wa Nabii Adam na kizazi chake. Baada an khalaqa Allahu samawati wal arda, baada ya Mwenyezi Mungu kuumba mbingu na ardhi, wasakhara ash-shamsa wal qamara, na akaweka kwenye system ya utembeaji jua na mwezi, akaviwekea utaratibu. Kullu yajri li ajalin musamma, kila kimoja kinatembea katika muda maalum ambao Mwenyezi Mungu ameukadiria. Wazayyana al-ardha, na akaipamba ardhi, bima yasluhu maaisha ahliha, vile inavyoendana na maisha ya wale wakazi wa ardhini. Mwenyezi Mungu akaipamba ardhi namna ambayo hiyo ardhi itaendana na wale watakaoishi pale ardhini. Khalaqa almalaikata waljinna, kisha akaumba malaika na majini. Baada ya kuumba hivyo vitu vyote, iqtadat hikmatuhu, ikahitaji sasa hekima yake Mwenyezi Mungu, an yakhluqa Adama, kumuumba Nabii Adam, wa dhurriyatahu, na vizazi vyake, liyaskunu al-ardha wa yu'ammiruha, ili waishi kwenye hiyo ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba, na ili waje kuimarisha ile ardhi. Faambaa jalla sha'nuhu, akaeleza Mwenyezi Mungu mtukufu, annahu, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu sayastakhlifu fil ardhi khalqan akhara, ya kwamba atajalia na ataleta ardhini kiongozi ambaye ni kiumbe wa jinsia nyingine, si malaika na wala si katika majini, kwa sababu uwepo wa malaika ulishatangulia na uwepo wa majini ulishatangulia, lakini Mwenyezi Mungu akaeleza ya kwamba sayastakhlifu, sayajalu khalifatan, ataleta kiongozi na msimamizi fil ardhi, hapa ardhini, khalqan akhar, ambaye atakuwa ni kiumbe wa jinsia nyingine tofauti ya malaika na majini. Qala Allahu ta'ala fi surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu amesema katika surati al-Baqara kuelezea kisa hiki, wa idh qala rabbuka, kumbuka aliposema Mola wako, lilmalaikati, kuambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifatan, mimi nataka kuleta katika ardhi kiongozi msimamizi. Qalu, malaika wakasema baada ya kumsikia Mwenyezi Mungu akisema maneno haya, atajalu fiha man yufsidu fiha, Mwenyezi Mungu nataka kuleta katika ardhi kiumbe ambaye atafanya ufisadi humo, wayasfiku dimaa, na atamwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdika, na hali ya kuwa sisi tunazitukuza sifa zako, wanuqaddisu laka, na tunakutukuza Mwenyezi Mungu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema kuwajibu malaika, inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi ninayafahamu yale ambayo nyie hamyafahamu. Kisa hiki Mwenyezi Mungu amekitaja katika Surat al-Baqara, ametaja pia katika Surat al-Hijri, lakini pia katika Suratu Sad. Wa akhbara Allahu malaikatahu, Mwenyezi Mungu akawaeleza malaika wake, annahu, ya kwamba yeye Mwenyezi Mungu khaliqun khalifatahu fi ardhihi bashara, ya kwamba yeye anataka kuumba kiongozi atakayekuja kusimamia hii ardhi, ardhi ya Mwenyezi Mungu, basharan, kiumbe hicho kitakuwa ni mtu, Min tinin, anayetokana na udongo. Wa amarahum, na akawaamrisha Mwenyezi Mungu, an yasjudu lihadha almakhluqi, wamsujudie huyu kiumbe anayetaka kuumbwa, ikraman lahu, kwa ajili ya kumwonyesha heshima. Idha ma nufikha fihi min ruhihi, lakini tukio hilo la kusujudiwa Adam kwa kupewa heshima litatimia na litatekelezwa idha ma nufikha fihi min ruhihi, au idha ma nafakha fihi min ruhihi, Mwenyezi Mungu atakapomtia roho yake, waswara basharan sawia, na akakamilika kuwa ni mtu. Qala ta'ala fi surati Sad, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Sad akielezea hilo, idh qala, kumbuka aliposema, rabbuka, mola wako, lilmalaikati, kuambia malaika, inni khaliqun bashara min tin, hakika yangu mimi nataka kumuumba mtu anayetokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha au nitakapokamilisha uumbaji wa mtu huyo, wanafakhtu fihi min ruhi, na nikampulizia roho yangu, nikamtia roho, faqa'u lahu sajidina, basi angukeni kwa kusujudu mkionyesha heshima kwa hiko kiumbe. Sawallahu Adama, Mwenyezi Mungu alikamilisha uumbaji wa Nabii Adam min salsalin, uumbaji uliotokana na udongo unaotoa sauti, min hamain, asili ya udongo huo unatokana na matope, masnunin, udongo huo ulitiwa sura. Yani Mwenyezi Mungu alichukua tope, udongo mbichi, alafu ule udongo mbichi akautia sura. Huo ndio uumbaji wa Mwenyezi Mungu alivyomuumba Nabii Adam. Baada ya kumaliza hapo, thumma nafakha fihi min ruhihi, kisha akamtia roho yake, fasarat fihi nasmatul hayati, kisha ukaingia kwa Adam au zikaingia kwa Nabii Adam nasmatul hayati, zile pumzi za uhai. Sasa Mwenyezi Mungu alipomtia roho zikaingia zile pumzi za uhai, waswara basharan sawia, hapo ndipo akakamilika kuwa ni mtu kamili. Baada ya kukamilika, na Mwenyezi Mungu alishatoa amri, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqamu lahu sajidin, itakapokamilisha uumbaji wa kiumbe huyo na nikampuliza roho nikamtia roho, basi angukeni hali ya kusujudu kwa kuonyesha heshima kwa kiumbe hicho. Baada ya kukamilisha uumbaji wa Nabii Adam, akawa sasa ashatiwa roho, ashakamilika. Fawaqaa almalaikatu sajidina, malaika wakaanguka hali ya kusujudu kwa kumwonyesha heshima, ila Ibilisi, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi yeye hakusujudu. Wakana minal jinni, na huyu Ibilisi alikuwa ni miongoni mwa majini, lakini alikuwa akiishi na malaika, lakini asili yake ni majini. Faqad asa amra rabbihi, hakika Ibilisi aliasi amri ya Mola wake. Wakana minal kafirina, na tokea hapo akawa ni miongoni mwa makafiri. Ibilisi baada ya kukataa, kama Mwenyezi Mungu alivyoeleza, kukataa kusujudu, anasema fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, wakasujudu malaika wote, illa ibilisa stakbara wa kana minal kafirin, isipokuwa Ibilisi alijikweza akaleta kibri, na tokea hapo akawa ni katika makafiri. Sasa saala Allahu Ibilisi, Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibilisi an sababi rafdhihi as-sujuda li Adam. Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibilisi sababu ya yeye kukataa kumsujudia Adam kwa kumuonyeshea heshima. Mwenyezi Mungu anamuuliza swali hili katika Qur'an, qala ya Ibilisu, akasema Mwenyezi Mungu, ewe Ibilisi, ma mana'aka, ni kipi kimekuzuia, antasjuda lima khalaqtu biyadayya, usimsujudie kiumbe niliyomuumba kwa mikono yangu miwili. Ni nini kilichokuzuia? Astakbarta am kunta min al-ali. Hili ndilo swali ambalo Mwenyezi Mungu anamuuliza Ibilisi. Baada ya kuulizwa swali hili, Ibilisi Fahtaja, akatoa hoja zake, annahu khairu min Adam, ya kwamba yeye hajamsujudia Adam kwa sababu yeye ni bora kuliko Adam. Wa kaifa yasjudu, na anawezaje kusujudu? Vipi atasujudu kama zama, kama alivyodai Ibilisi katika hoja zake ambazo tutazisoma katika Qur'an. Vipi atasujudu man kana qad khuliqa min nari, kiumbe ambaye aliumbwa kutokana na matirio ya moto, alafu amsujudie liman qad khuliqa min tinin, kiumbe ambaye ameumbwa kwa udongo. Yani hii ndio hoja ya Ibilisi. Ibilisi alivyoulizwa ile swali akasema, qala ana khairun minhu, mimi Bwana Mwenyezi Mungu siwezi kumsujudia Adam na nimekataa kwa sababu mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kutokana na moto, wa khalaqtahu min tini, na yeye umemuumba kutokana na udongo. Hii ndiyo hoja yake. Sasa anawezaje kusujudu na ashajiona ni bora? Baada ya tukio hilo, aqaba Allahu Ibilisa, Mwenyezi Mungu akampa adhabu Ibilisi ala jaharihi bil isyani, kwa sababu ya kudhihirisha ule uasi wake. Adhabu hiyo bi antaradahu min rahmatihi, alimfukuza kutoka katika rehema zake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia qala fakhruj minha fa innaka rajim, akamwambia toka, nenda zako, wewe utakuwa mbali na rehema zangu kuanzia leo hii. Mwenyezi Mungu akamfukuza kutoka katika rehema zake. Fasaala Ibilisu rabbahu, Ibilisi akamuomba Mola wake an yundhirahu ila yaumiddini, amsubirishe, ampe umri mrefu mpaka siku ya Kiyama. Wa an yamudda lahu fil hayati, na Mwenyezi Mungu amrefushie uhai Ibilisi hata yaumi yub'athun, mpaka ile siku watu watakaofufuliwa. Yani awe ni katika wale viumbe wa mwisho mwisho kuondoka katika uhai au kuchukuliwa roho zao. Hilo ndilo ombi la Ibilisi. Ibilisi baada ya kufukuzwa kama Qur'ani inavyotueleza, qala rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, ewe Mwenyezi Mungu naomba unisubirishe, unipe muda mpaka siku watu watakaofufuliwa, mpaka siku ya Kiyama. Yaani mimi niwe hai, niendelee kuwa hai mpaka wanadamu wote wamalizike. Siku ya Kiyama, zile dakika za mwisho mwisho, niwe katika wale viumbe wa mwisho mwisho kutolewa roho. Hilo ndilo ombi la Ibilisi. Faajaba Allahu sualahu, Mwenyezi Mungu akajibu yale maombi yake. Qala fa innaka minal munzarin, wewe ni miongoni mwa wale watakaopewa umri mrefu. Watawaada Ibilisu Adama, Ibilisi akamwekea mikwara Nabii Adam na akamwahidi an yuftina dhurriyatahu, ya kwamba atakitia fitina kizazi cha Adam, wa yughwiyahum, na atawapoteza, illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa wale waja wa Mwenyezi Mungu ambao wamepewa ikhlas, hao ndio Ibilisi hatoweza kuwapoteza, kama inavyosema Qur'an. Qala fabi'izzatika, ninaapa mimi kwa nguvu zako ewe Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum, wallahi mimi nitawapoteza, ajmaina, wote wote mimi nitawapoteza, Adam na watu wote nitawapoteza, illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako ambao wamepewa ikhlas, hao ndio sitoweza kuwapoteza, lakini wengine hawa wote nitawapoteza. Kwa hiyo tawaadha Ibilisu Adama an yuftina dhurriyatahu, alichukua ahadi Ibilisi na akachimba mkwara ya kwamba atafitinisha, atatia fitina kwenye kizazi chake, wayuqiyahum, na atawapoteza. Baada ya tukio hilo, fatawaadahu Allahu, Mwenyezi Mungu akamwahidi pia Ibilisi, huwa yeye, wa kulla man ata'ahu, na kila atakayemtii na kumfuata Ibilisi, min dhurriyati Adama, katika kizazi na watoto wa Adam, akamwahidi binnari, ya kwamba wote atawatia kwenye moto wote. Qala falhaqu walhaq walhaq aqulu la amla'anna jahannama minka, wallahi nitaujaza moto wa jahannam minka, kutokana na wewe, Wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, na wale wote watakokufata katika watoto wa Adam, wote watakokufata wote nitawatia kwenye moto. Kwa hiyo hicho ndicho kisa cha uumbwaji wa Adam na pia kisa cha malaika kuamrishwa kumsujudia Adam. Lakini pia katika hiki kisa tumetaja kukufuru kwa Ibilisi au kupinga na kukataa Ibilisi amri ya Mwenyezi Mungu. Naktafi bihadha alqadri wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin.